Kuwa ajenda ya Chadema wala ipo popote. Ile imezushwa huko tu kuzua tafaruni ambayo kwa kweli hata sijui maana yake nini. Madai ya ukomo wa madaraka. Ukomo. Mbowe mzee wewe choka wewe. Alo, mimi sijachoka eh. Kwa tuheshimiane. Mimi sijui kigezo gani kinatumika kumwambia Mbowe amechoka. Mimi nimechoka Mbowe? Mimi nina uwezo wa kufanya mikutano 8 kwa siku moja. Ukomo wa madaraka ni watu wanaokutaka ama wanaokukataa. Ndio ukomo wa msingi wa demokrasia. Sasa kuna watu ambao wanakataliwa, wanaongoza kwa miaka 5, tunafanya uchaguzi hawarudishwi. Kuna watu wanarudishwa mara ya pili na ya tatu na ya nne huko mikoani, huko wilayani, wako watu wamekaa chama hiki miaka mingi. Hakuna anayefukuzwa kwa ajili ya ukomo, kwa sababu wananchi wanawataka. Kama wewe unaona ni haki yako kuipata nafasi fulani, na wengine nao kwenye chama ama kwenye renki zenu wanatamani nao kuchaguliwa. Kama wanachama wanamtaka kiongozi fulani, wanachama 500 wanamtaka kiongozi fulani, huyu wewe unasema hapana, huyu ameshakaa miaka mingi. Miaka mingi ni relative. Mimi nimeingia Chadema kina Mzee Mtei, mimi ninaingia pale nina miaka 30 naingia Chadema. Nimekaa miaka 33. Na sio miaka 33 ya starehe, ni miaka 33 ya suruba. Ni Watanzania wangapi wanaweza kuwa na utayari wa kufanya kazi ya bure ya kujitolea? Maanake mwenyekiti wa Chadema halipwi gari, hapewi gari, hapewi mafuta, hapewi nyumba, hapewi simu, anajitegemea. Na sana sana unatakiwa utafute uwezo wa kukisaidia chama. Na chama hiki, ndugu zangu, viongozi wenzangu hapa, wote wa Chadema walioko hapa, chama hiki kimejengwa kwa matoleo ya watu. Hatuna serikali, hatuna wafanyabiashara wakubwa wanaotukimbilia kutupa mabilioni ya fedha kama CCM. Fedha za kuiendesha chama hiki zinadundulizwa sumni sumni, elfu elfu, mia mia za wananchi hawa, viongozi hawa, viongozi wale, nchi nzima. Ni insult leo ukasema kwamba viongozi wa chama hiki hawatafuti hela za kuendesha chama, anatafuta mtu mmoja. Hizo shutuma ni shutuma ambazo kwa kweli hazina maana. Kwa hiyo tunachosema, kwa kujenga unity, hata kama basi tunahitaji ukomo wa madaraka, ni lazima mzungumze.
Ziko taratibu za chama.
Hata kama ukuzungumza na Chama cha Mapinduzi, katiba yetu ya chama tangu chama hiki kimeanzishwa imeshawahi kufanyiwa marekebisho mara 6.
Utazungumza na waandishi wa habari, utazungumza na vyama vingine vya siasa,
Utazungumza na taasisi za kiongozi yeyote wa chama hiki ana uhuru wa kupendekeza utaratibu wa kubadilisha katiba wakati wowote kama ana hoja ya msingi.
na kiongozi wote hawa ni wadau katika nchi ambao tunahitajiana, wanatuhitaji sisi na sisi tunawahitaji hao.
Hatuwezi tukakwepa meza ya mazungumzo wakati wowote katika political processes.
Hakuna anayezuiwa. Sasa kama kuna viongozi ndani ya kamati kuu ya chama chetu ambao hawaoni hiyo fursa na wanaijua ipo, hawaitumii, wanalalamika nje,
Ni kujidanganya. Wakati wowote katika ya mazungumzo, wakati wowote katika political processes. Na wakati wenyewe wengine ni wanasheria waandamizi ambao walishiriki kuiunda katiba hiyo.
ni kujidanganya. Ndugu waandishi wa habari, I'm very proud.
Nilisema hili la maridhiano nilieleze kwa kirefu kidogo. Kwa hiyo tunasema limetumika kama jambo ambalo linatutia madoa, wakati sisi kwa kipindi cha pungufu ya miaka 2 tumeweza kufanya kazi ya ajabu ya kurudisha uhai wa chama chetu.
Kwa sababu jamani, ukomo wa madaraka, kama kuna kiongozi anataka kupendekeza, apendekeze tu, wala haina shida. Kuwapata viongozi wa upinzani sio kazi ya mzaha.
Oh, I'm very proud. Waulize hawa wanajua walikotoka.
Kwa kazi ambayo tumeweza kuifanya.
Kumpata mwenyekiti wa wilaya wa upinzani kuahidiwa kinachoitwa serikali ya nusu mkate.
Madai ya
Yaani saa nyingine hiyo ni death sentence. Madai hayo ni ya kusimama.
watu wenye courage ya
Nipende tu kusema kwamba haijawahi kuwa ajenda ya
kuna nchi hii na watu milioni 65.